Royal Win, shinda. Magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.
Inabidi sisi tufanyaje? Tucheke. Sasa fanya jinsi ambayo tendea
Okay guys, first of all, I'm so proud to be here. And what I want to say here is I just give the condolences and congratulations to my brother Alikiba and the Tommy Flavour and the Vanilla Music to Kings Music. Nisikilize Shubami na komo yako. Yaani iko hivi katika maisha, changamoto zozote zikishatokea katika maisha yako, kimbilio ni muziki mzuri. Niamini mimi ninachokuambia. Kuna nyakati kwenye maisha nimeshawahi kuteswa na mapenzi, nikatamani kusacrifice maisha yangu. Lakini mara baada ya kukutana na nyimbo za Alikiba zilinivusha kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, from one place to another. Kwa hiyo katika hii albamu we have to subscribe, we have to enjoy the good music from my brother Tommy Flavour. You really, really know. Na kama hutaki kusikiliza Alikiba ya Tommy Flavour basi usema tu. Wao ni sisi tukupige mambo sisi. Wao ni tukushone. Wao ni tukupakia mkongo. Mimi nimechanganyiwa humu, umesikia humu. Humu kuna vitu ameviweka. Nimesema hivi naomba cocktail. Kuna vitu kaeka humu. Haki ya Mungu. Kwa hiyo nani leo brother Adam Chong. I appreciate. I appreciate.
kwenye microphone hapa hapa, you see?
I appreciate you.
Your condolences.
I give my condolences. Thank you. Condolences, thank you.
Umetisha sana, nafikiri umefanikiwa na kiukweli tumecheka, ama sio bana?
Thank you.
Shout out to you man. Shout out to Tommy. Sababu albamu yake imemhusisha kila mtu, ama sio bana? Shout out to my brother Yeyo man. Yeyo, please step up in here man. Step up in here. Mpe microphone hiyo kakaangu hapa bana. Huyu ni moja kati ya marappers noma sana, plus 255 the area code anatuakiana. Is it Madison Square Garden?
Kwa Times Square.
Yeah, it was Times Square. You know, so tunaisikia tu Times Square lakini inaogopewa, kuna maartist hajakaa Times Square ila wewe umekaa. So congratulations. Game yako imefikia wapi sasa hivi?
Asante sana.
What you telling us? Umeshirikiana na Tommy ama?
Kitu cha kwanza napenda kumshukuru Mungu na Kings Music kwa kutufikisha hapa seti. Cha pili, hebu tukubali kwamba Tommy ni bonge la msanii. Seti kabisa. Mimi nilikutana na Tommy 2019 kama sijakosea pia, na katika wasanii ambao nimekutania kuna vipaji vikubwa sana, na mimi ni mmoja tu wa wao wasanii, unaweza kusema labda wachanga kijio. Unajua saa nyingine ukiingia kwenye industry wanasema da, huyu jamaa ndio kwanza ameingia, lakini nadhani kila producer ama artist anajua the amount of time sacrifice ambayo umepiga kwenye craft yako seti. Na naweza kusema kwamba Tommy ni mmoja ya msanii ambao namkubali sana in terms of hard work, ambaye anajisukuma, yani lazima he always wants more. Na kwa sisi hapa hiyo ni bonge la inspiration kwa sababu tumejifunza kutoka kwenye wasanii tofauti pia. Na bahati yetu tuna mfalme amekaa hapa, sijui anaangalia kwenye simu yake, sijui anacheki nini hapo.
Yeah.
Unajua, na wewe ni mtu ambaye umetupa bonge la inspiration na vision. Kuwa focused, tufanye kazi yako vizuri ili hata ile talent yako ambayo ukishavuka hapa Tanzania ukienda kule nje, sio tu talent lakini ni hard work. Hii album Tommy mwenyewe anajua mi track yangu ambayo naipenda sana ni Controller kabisa. Na ukipitia kila track kwenye hiyo album, yani ni hit. Yani ni hit, yani hata tusidanganyane hapa. Unajua, na mimi hapa ni yani.